Jumatano nyingine tumekutana tena kwenye IG Live. Karibu tena mwana IG Live na wewe team SNS Damdam. Tukutane na tupige mastori mbalimbali kutoka katika kipande kile cha IG kwa maana ya Instagram, au sio? Mimi naitwa Chris Favors, niko na my boy Esco Donald.
Yes. Yeah, kama kawaida mimi niseme tunashukuru sana sisi wote tu wazima wa afya, mimi na ndugu yangu hapa. Kikubwa kwenye show ya leo pia ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho, na nasemaga siku zote nikiwa na Chris mambo hayaharibiki, na wewe pia utaenjoy kusikiliza show ya leo kuanzia mwanzo hadi mwisho.
That's right.
Yeah.
That's right. So big shout out kwa wewe ambaye umekuwa ukichagua IG Live kila wakati na always tumejitahidi kuto kukudisappoint.
Yes.
Unatambua huu ni mwezi wa Ramadhani na sisi tumejaribu kwenda na hiyo flow ya mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kuhakikisha basi tunakuwa nanyi Waislamu wote, au sio?
Yeah, mwezi mtukufu eh. Yeah. Alafu jana wamegawa mwezi. Yeah.
Wamepiga nusu, si ndio?
Yeah, 15.
Okay.
Leo 16.
Sawa. Sasa acha tutoe shout out kwanza kwa wale mafans ambao wamekuwa wanatusupport wakati wote kupitia IG Live.
Yeah.
And by the way, waga tunatoa shout out hizo kwa kuwataja majina yenu hapa hapa kwenye show, na ili uweze kutaja make sure basi unaweka comment yako na kulike kila show ambayo inapanda hapa, show ya IG Live kupitia SNS. Let's go mame.
Yeah, fanya hivyo ambavyo Chris amesema, achia maoni yako kila siku, sisi tutakusoma kama ifuatavyo.
Yeah.
Wa kwanza kabisa namuona Alima Hassani, tunasema asante sana kwa mchango wako. Lakini pia Beatrice Kamenge Kamenge, tumeona mchango wako, tunashukuru sana.
Big shout out.
Yeah, tunamuona pia Laila Cloudy, asante sana. Bila kusahau Mr. Kajomba, Remelo, tumeona mchango wako. Lakini pia Dirangu, bila kusahau Benjamin Fataki, namuona Grace Delens, umetisha sana. Lakini pia hapa kuna Glory Tarimo kama kawaida yake. Sorry kidogo.
Big shout out, big shout out kwa ninyi wote.
Yeah. Yeah.
Alright, so wengine mnaweza mkasikika katikati ya show kadri ya flow ya show inavyoenda.
Yeah.
So make sure unaendelea kutazama show hii ya IG Live. Kama hujasikia jina lako, unaweza ukalisikia katikati ama mwishoni mwa show, au sio?
Yeah. Yeah, kama kawaida. Yes.
Karibu kwenye IG ya Jumatano. And by the way, leo tuna story nyingine kubwa kabisa. Unafahamu imekuwa ni wiki fulani hivi busy, na kama ulikuwa ni mtu ambaye umetembelea Instagram wiki hii, especially siku ya Jumapili, Jumatatu mpaka tuseme mpaka Jumatatu, kulichangamka kidogo.
Yeah. Yeah.
Tumeona watoto wa mastaa wakipigana vikumbo, kwa maana ya kwamba kila mtu anatafuta kushine kwenye mtandao wa IG.
Mambo yalikuwa si mchezo mtandao.
Ehe, watoto wa maceleb kutoka hapa 255 wakijaribu kufanya vitu fulani hivi ambavyo kidogo vinawafanya wazungumziwe ama wawe talk of the town, au sio?
Yeah. Ambacho napenda ni kwamba mastaa hapa nyumbani, wasanii waga wanapenda kuwafanya watoto wao kushine, kupendeza mitandaoni, picha kali.
Yeah.
Lakini pia unajua unapokuwa msanii watu wanaangalia familia yako pia, mkeo, watoto wako wanaishije.
That's right. Yeah.
Huwezi kuwa unapendeza alafu mtoto wako akawa yuko ovyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta baadhi ya watoto wa mastaa wamekuwa wakifanya vizuri sana mtandaoni, na hii wiki imekuwa ni ya moto, sio kichezo, hatari.
True that. Yeah. So kuna picha nyingi ambazo zimetrend za watoto wa mastaa kama tulivyozungumza, wakiwa wengine wanasherehekea matukio tofauti tofauti, wengine wakiwa tu katika mambo yao tu ya have good time na vitu vingine kama hivyo, sio?
Yeah, kabisa.
So leo tutawaangalia kwa sababu wao unaweza kusema waliishika IG kwa weekend hii, unaelewa, na tumeanza nao kwenye wiki hii, au sio?
Yeah, waliteka yani.
Kuna Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, lakini kuna Cookie huyu ni mtoto wa Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel, na vile vile tuna Dylan ni mtoto wa Diamond pamoja na Hamisa Mobeto, na tuna Krish mtoto wa Irene UWOYA pamoja na Nilan, au sio?
Yeah. Dylan Hamisa. Yeah. Yeah.
Sasa tuanze na Cookie. By the way, kwanza big shout out kwa Mose Iyobo na Aunty Ezekiel kwa sababu hii imeonyesha jinsi gani pengine wamekomaa.
Yeah.
Unafahamu kulikuwa kuna drama kubwa ambayo inaendelea baina ya wawili hawa kwamba wameachana na vitu vingine kama hivyo, vilikuwa vikiendelea sana social media, au sio?
Yeah, hapa na pale, yeah.
Sasa wameweza kuungana kwenye birthday ya mtoto wao, na sasa hivi ukipita IG asilimia kubwa Cookie ana trend sana, unaweza kusema.
Yeah. Mtoto ni yeah, ni kweli.
Mastaa wengi wamejaribu kumshare na vitu vingine kama hivyo, kujaribu wish kwenye siku yake kubwa kabisa, siku ya kuzaliwa. So unaweza kaona ukiingia Insta kachafua like karibu peji kubwa zote za mastaa kutokea hapa Tanzania.
Mimi nimependa kuona ni kwa jinsi gani Cookie amewaunganisha Mose na Aunty.
Yeah.
Tunaona kabisa juzi wakati katikati hapa tulishuhudia kama kuna sintofahamu kati ya Mose na Aunty Ezekiel, lakini kupitia sherehe ya kuzaliwa ya mtoto wao kama vile kumekuwa kuna bondi fulani hivi ambayo mtoto ameiweka. Lakini pia nimependa kuona mastaa mtandaoni wakimposti Cookie na kumtakia siku njema ya kuzaliwa, lakini pia hata muonekano wake nimependa kuona mavazi, of course, na nimsifie sana Aunty na Mose, Ambavyo wanamlea mtoto wao, lakini pia wanampendezesha, inatia moyo.
That's right.
Raha ya mtoto apendeze.
That's right.
Yeah.
So acha tupite na baadhi ya posti mbalimbali ambazo wameweka mastaa kumuhusu Cookie. Kwa mfano Irene Uwoya ameweza kumwandikia ujumbe mzuri sana akisema happy birthday princess, God bless you, hongera mama, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile Mona Lisa ameweza kumwandikia kwamba happy birthday, mtoto mzuri, ukue kwenye maadili mema ya kumpendeza Mungu na binadamu, au sio?
Yeah.
Ukawe kichwa na sio mkia, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio. Lakini Wolper vile vile ameweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao ni mrefu kidogo, umeona?
Mrefu sana, yeah.
Na Wolper by the way ameweza kushare picha zaidi ya tatu, picha nyingi sana za Cookie zimeapia kwenye page yake na kuambatanisha na jumbe nzuri sana.
Nyingi, yeah, zaidi ya tatu. Nimependa alivyosema. Yeah, kwamba amemsisitiza kusoma ili kuja kuwasaidia wazazi wake. Ni ujumbe mzuri sana.
Yeah. Yeah, na by the way mwenyewe amesema kwamba anatamani pengine kumletea mdogo wake, kwa maana kwamba Wolper naye aweze kupata mtoto mwakani.
Hapo ndo patamu. Mwakani yani. Kwa hiyo pengine tutegemee mwakani Wolper akituletea kiumbe kipya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wema Sepetu anasema happy birthday my Cookie, au sio? Smiles da, hata sijui niseme nini. I'm speechless, au sio?
Yeah.
Hiyo ni post ya Wema Sepetu kupitia Insta story yake. Unaweza kaona pengine wanajaribu tu kumfanya mtoto ajifeel poa kwenye siku yake kubwa kabisa na muhimu ya kuzaliwa.
Yeah. Yeah, najiuliza ni kwamba kwa miaka 10 ijayo, 15 mpaka 20, sasa hivi unakuta watoto account zao za Instagram zina followers wengi sana.
Yeah.
Akifikia miaka 15, miaka 20 itakuwaje?
I say itakuwa ni kitu
Unakuta watakuwa na umaarufu mkubwa sana mitandaoni. Hii inajengwa na wazazi wao.
kabisa kabisa, kwa sababu yeah, wazazi wao wamekuwa wakijaribu kuwa brand na vitu vingine kama hivyo, just tu kuwaona kama watoto wao wanaendelea kuwa na ule ustaa ambao wazazi wao wanao, au sio?
Lakini kuna wengine baadhi ya wazazi wanahisi si sawa pengine kumexpose sana mtoto wako kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya wazazi.
Nadhani ni mitazamo tu, unaelewa, lakini mwisho wa siku inategemea na wewe unamuexpose vipi mtoto wako, ama unamweka, unamtengenezea mazingira gani pale unavyomleta social media.
Yeah.
Unamweka ili watu like hivyo, unajua na mazingira ambayo ama maisha ambayo unamweka social media ndio anapelekea pengine iwe mbaya au nzuri, lakini sidhani kama kuna ubaya wote wa wewe kumweka mwanao social media as long as wewe ni mtu maarufu.
Yeah. Ni wewe mwenyewe jinsi gani ambavyo, yeah.
Yeah, huna haja ya kuficha, kwa sababu naye vile vile atafuata nyayo, atakuja kuwa maarufu na mambo mengine yanatakiwa yaendelee, au sio?
Yeah, kama kawaida.
Yeah. Lakini utakumbuka wiki hii picha ya Tiffah unayoitazama hapo ni picha ambayo imekuwa kubwa sana. Page nyingi ziliweza kuishare hii picha. And by the way, Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kuipost hii picha na kuandika Lioness, au sio?
Yeah.
Sasa ilikuwa ni kubwa sana, watu wengi wa udaku wakaanza kucomment, wakarelate wimbo wake ule wa Inama, umeona eh?
Yeah.
Na kusema kwamba jamaa, maana kwenye wimbo wa Inama kuna mstari anasema siku hizi watoto wangu siwaoni, naishia tu kuwaposti na kuwa like Insta na Twitter, au sio?
Au aoni, anaishia tu kulike na kulike Insta ya kabisa.
So ndo hicho ambacho amekifanya, aliweza kumposti Tiffah, na by the way ni picha ambayo imekuwa kubwa sana, imetrend.
Tiffah ni miongoni mwa watoto ambao wana umaarufu mkubwa sana mtandaoni.
That's right man.
Umeona, tunaona akaunti yake ya Instagram na followers wengi, lakini pia kama hivyo akiposti picha, reaction ya watu inakuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Na nilichogundua kitu kimoja, Tiffah huko mbeleni anaweza kuja kuwa star mkubwa sana. Kwa sababu tunaona tangu yuko mdogo, umeona watu ni wengi wanamkubali, hiyo picha imepostiwa, watu wengi wamezungumza sana, unaona kabisa nyota yake pengine inazidi kukua kila siku.
Kabisa. Yeah.
So ni picha kali by the way, ndio maana pia wiki hii ni miongoni kati ya watoto ambao wameumiza sana mtandaoni yani.
Yeah, ameweza kushine, ametrend sana huko social media. So by the way, big shout out kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu unaona kabisa anavyo brand ya watoto, na kuna mtu akawa anaongea like Zari anavyowatreat hao watoto, kuna kila dalili ya watoto hao wasije hata kukumbuka tena Tanzania wala kumkumbuka baba yao, kwa sababu wanaongea, hawaongei Kiswahili, tamaduni za kibongo hawazijui kabisa, umeona eh?
Yeah. Hawajui Kiswahili kabisa yani.
So sijajua labda Diamond mwenyewe mbali na kuongea siku ile kuhusiana na Zari kuzuia watoto wasije huku, kuna hatua zozote ambazo anaamua kuzifanya kuhakikisha pengine ana fanya asisahaulike au ndo kasharidhika. Sijajua kwa hilo na sina uhakika.
Yeah, ni kweli kwa sababu unajua kama Tiffah afahamu Kiswahili, hiyo ndio anapotea mzee.
Yeah.
Kuna baadhi ya akija akikuwa mkubwa anaweza akajutia, kwa nini sifahamu Kiswahili, kwa nini mama yangu hakunifundisha?
Ndo hivyo. Kabisa.
Kwa sababu unajua utakuta labda mashabiki zake wengi wako Bongo, ndugu zake pia wako huko Bongo, lakini lugha ya Kiswahili ikimshinda kwa upande wake inaweza kumuumiza.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii Kenya hawafahamu Kiswahili.
Kama Victoria Kimani. Yeah.
Inamkata kinoma yani.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni bora akafanya juu chini mama yake ajue Kiswahili Tiffah.
Okay.
Ina faida sana.
By the way, ameweza kutrend na ndio maana tumemweka leo kwenye list ya watoto ambao wamesumbua sana, wamekuwa wakipigana vikumbo huko social media, au sio?
Yes.
Mtoto mwingine huu tena ni mtoto wa Hamisa Mobetto, Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz.
Yeah, kabisa. Yeah.
Yeah.
Nimependa.
Bwana, kuna hiyo video ambayo ameonekana akiimba wimbo wa Baba Diamond, Dudu la Yuyu, wimbo maarufu kama Dudu la Yuyu.
Ule yeah. Dudu la Yuyu.
Kwa sababu baada ya kutoka watu wakasahau jina la wimbo na wakasahau kwamba Baba Diamond kashirikishwa, wakajua kwamba wimbo ni wa Baba Diamond na jina lake ni Dudu la Yuyu.
Ngoma Dudu la Yuyu.
Yeah.
By the way ni ngoma fulani ambayo kama wanavyosema Chris hapa.
By the way, sio alikuwa anaimba, alikuwa anasikiliza. Yeah.
Ile kama iliwekwa katika simu. Nadhani bibi yake au mama yake alikuwa akimchukua yule mtoto, ilikuwa inapiga pale.
Yeah.
Nimependa kuona reaction ya watu wengi sana wakifurahia ile pale video. Umeona? By the way ukisikiza ngoma mjukuu naye ndo vile anasikiliza uwezo wa mzee, ilikuwa inapendeza.
Yeah, yeah. Okay. Ni video ambayo by the way imeweza kutrend sana social media, watu wameizungumza kwa namna moja ama nyingine, unaelewa tena, wakirelate kile kinachoendelea. Unajua Hamisa na Diamond ni watu wawili tofauti. So Baba Diamond vile vile naye amekuwa anaingizwa kwenye huo ugomvi.
Tofauti kabisa. Ni kweli anakuwa anaingizwa, lakini mwisho wa siku tunaona maisha lazima yaende. Umeona, kwenye mapungufu watu waweke sawa, maisha yaendelee kama kawaida. Lakini mimi labda Chris nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Kitu kimoja.
Yeah, unakwama wapi?
Mimi hapo.
Aidha mtoto wako haupendi kumposti mtandaoni au ni vipi? Maana tunaona mtoto ni kama baraka. Kwa lazima sometime we ni star bwana, una umposti nini tuone, lakini hatuoni hivi.
Okay. Okay.
Yani waga umejiwekea utaratibu gani juu ya mwanao kwenye kumposti kwenye mitandao yani? Labda ungetuweka sawa, unajua.
Unafiki wako muda mwingine una mipaka. Unafiki wako muda mwingine una mipaka. Guys, achaneni na huyu kwa sababu muda wote anapenda kuongea IPP, International Pumba Points.
Mtu unajua siku zote muongea ukweli bwana, waga anapigwa mawe.
Yeah. IPP nyingi sana mdogo wangu.
Eti
Sio Pumba points nyingi sana. By the way, mnamfahamu Esco akili zake kuni kushoto kulia, au sio?
utanijibu baadaye. Sawa.
Alright guys, tumemtazama Dylan. Okay, mtoto mwingine ambaye ameweza kutrend leo social media wiki hii ama mwanzoni mwa wiki na kuelekea weekendi ni Krish, mtoto wa Irene Uwoya. Umeona eh? Kama unaweza kupita kwenye account ya Irene Uwoya unaweza kuona alikuwa amempost. Unajua tena Irene Uwoya sasa hivi ashaanza vacation yake.
Yeah, kama kawaida.
Kuna siku tuliongea hapa, aliposti kupitia Insta story yake kwamba vacation mode on imekuwa activated.
Tulizungumza ya. Sema nachopenda kwa Uwoya ni kwamba anapiga misele lakini mwisho wa siku anawahi kurudi home. Ila kwa Huda amekimbia kabisa Kenya.
Yeah. Uda hataki hata kurudi Kenya hisi.
Wakenya wanaama kumuona Huda anarudi nyumbani, lakini ndio hivyo anakimbia kabisa yani. Lakini kwa Uwoya tunapenda kuona anapiga misele na mwanae, lakini anakumbuka nyumbani.
Okay.
By the way, napenda kuona upendo wake kwa mtoto wake. Lakini wiki hii pia Krish ameumiza sana mitandaoni.
Yeah, so unaweza kaona hapo hata video inavyotembea hapo, Christian anaonekana kabisa mamake mwenyewe anamweka kwenye maisha fulani hivi, maisha ya kishua sana. Umeelewa? Ushua umekuwa mwingi.
Sema yale, sema ule ushua ukiuzoea mzee kuja kuukosa ule una mtihani.
Inabidi mamake amwandalie kidogo, amtengenezee mazingira.
Yeah. Kwa sababu ni kweli kuna faida na hasara.
Umeona?
Mtoto kimlea yani kishua sana yani maisha mazuri nini, ukija kudrop atapata wakati mgumu sana kwenye kuzoea mazingira yale ya kawaida yale.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo tunaangalia sometime pia kwa upande zote mbili.
Okay. So big shout out kwa Irene Uwoya kwa sababu tunaamini ana play part kama mama, na by the way mtoto wake amekuwa ni miongoni mwa watoto ambao wanazungumzwa sana social media. Sometimes watu wanaongea vitu ambavyo ni negative kwake, lakini tunaamini mama yake anaweza kuvihandle na kwa namna moja ama nyingine ashazoea hayo.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kuna kipindi walimuattack sana mtoto wake, unakumbuka?
Yeah, ni kweli. Unajua jamii mara nyingi ya mitandaoni inakuwa kila mtu ana maoni yake tofauti na mawazo yake. Kila mtu anakuwa anazungumza kuhusu wewe, unajua zile. Kwa hiyo sometimes unatokeaga maoni yakija ya watu, unaangalia kama kuna mazuri unachukua, kama kuna mabaya unapiga pembeni, maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah. Okay. Alright.
Yeah.
Sawa, tumalizane na Nilan, mdogo wake Tiffah. By the way, hii nimeipenda sana na siku naitazama nimecheka sana.
Hey.
Nadhani utakuwa umeona video ya Zari the Boss Lady pamoja na mwanae Nilan wakiwa wanaitana.
Yeah.
Unajua tena Nilan anasema mimi ndo Zari the Boss Lady, na mamake naye ikabidi mwisho wa siku aseme mimi ndo Nilan.
Okay. Ndo Nilan, yeah.
Umeona eh? Yeah, we're just having some fun na vitu vingine kama hivyo. Unaona kabisa Zari amekuwa anatengeneza ile bondi na watoto wake.
Kuna faida ya mzazi kuwa na urafiki na mtoto. Yaani mtoto asikuogope.
Yeah.
Familia zetu mwanangu, yani unakuta baba au mama yani akiingia kama mkoloni, yani mtoto wote kimya ndani.
Yeah.
Urafiki na kati ya mzazi na mtoto kuna kuwa hakuna, lakini kuna faida kati ya mtoto na mzazi kuwa na urafiki.
Sure.
Kule kwenu mzee, uswahilini kwenu kule mzee, baba na mtoto kama Mtu na nani adui yani.
Si kama kule kwenu.
Baba akija yani tuko kimya ndani hawazungumzi yani. Cheni ukoloni bwana.
Anyways, by the way, ni video ambayo watu wengi wameipenda na ni video ambayo imeweza kuwa shared kwenye pages mbalimbali. Watu wameweza kureact kuona kile ambacho anakifanya Zari pamoja na mtoto wake Nilan. Ni kitu fulani hivi kizuri, kinavutia by the way kuangalia. Utakumbuka hata Tiffah ameshawahi kutrend kabla ya wiki hii kutrendisha hizo picha.
Yeah.
Kuna video ambayo ilikuwa ikitrend, tuliweka hata hapa SNS, ikionyesha like anamzungumzia King Bay, unaelewa zile mama sijui uncle yuko wapi, mbona uncle arudishi gari mapema na nini, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Unaweza kaona mzee. So
Yeah, unajua watoto wako fun sana yani, yeah.
yeah, so big shout out kwa Mango Fish, big shout out kwa Blessed D Brownie.
Mango fishi.
Ulisema tukutaji, leo tumekutaja.
Taja kama kawaida.
Asnati Asnati, Mariam M, big shout out to you.
Mariam M.
Lilian Jeremia, Asia Zuberi, Nicole Kipenzi, Saumu Athmani, Ashura Hussein, Najma Gude, Vastin Niyomugwe, Niyomugwere.
Yeah. Cha watu. Gude.
Sorry kama na pronounce jina lako vibaya.
Majina ya Kibantu haya, yeah.
Yeah. Grace Delens na wengine wengi, kwa mfano kama Betty Owiti na wengine wengi ambao mmekuwa mkisupport show yetu, au sio?
Mimi nimependa jina la Zainab na kupenda bure Ismail.
Zainabu, nakupenda bure.
Jina hilo anaitwa Zainab na kupenda bure Ismail.
Asante, na sisi tunakupenda bure.
Tumeona mchango wako, lakini kuna Asia Zuberi, Zakia Halidi, Mwajuma O Mahundumla, Fatuma 111, Priskila Musili, lakini pia Lilian mtaje, Najma, okay, Karen Dan, okay, na wengine wote, Mango Fishi.
Yeah, ashatembea. Wote washaisha hao. Yeah. Big shout out to you guys ambao mmekuwa mkitusupport hapa kupitia IG Live.
Yeah.
So point ya msingi tunawakumbusha wale wote ambao mjajiunga na group letu la IG Live kwamba group letu lipo tayari na namba ni 0675 730796, au kama uko nje ya Tanzania unaweka jumlisha 255 675 730796.
No. Yep.
So ni +255 675 730796.
Yeah, karibuni sana, karibuni sana, tujumuike pamoja. Of course, bila nyinyi hakuna sisi, sisi tunategemea nguvu yenu. Unajua zile rasilimali watu.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana. Yep.
So tuma namba yako huko and then utaweza kuwa added kwenye ile group la wana IG Live. Point ya msingi ni kuendelea kusalia SNS wakati wote, kutazama show zingine nyingi ambazo zinaruka hapa SNS kupitia channel hii kubwa kabisa, au sio?
Yeah. Yeah, kama kawaida mimi hapa natumia esco_Donald Instagram kwa herufi ndogo kabisa pale.
That's right. Mimi naitwa Crazy_Favors Instagram, lakini tufuatilie SNS kupitia Instagram pamoja na Facebook at Simulizi NaSauti. What more can I say, guys? See you next time. Big shout out kwa directors and cameramen behind the camera, Simon and Cousin, President Baby Sky, the only director wa IG Live.
Yeah. Cousin, yeah. Lakini leo, yeah.
Big shout out kwa President for these iPads.
Yeah, umetisha sana. Yeah, tumeona vitu fulani vipya kabisa.
Yeah. It's beautiful, guys, eh?
Yeah, kabisa.
Yeah, so big shout out to you, President. This is amazing, yo.
Umetisha sana.